Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Shughuli za uokoaji baada ya jengo kuporomoka hapa Marekani zaingia siku ya tano, huku dazeni za watu wakihofiwa kufariki. Mabomu matatu yatikisa mashariki mwa DRC na marufuku ya kutoka nje usiku kutangazwa. Zaidi ya watu 120 wafariki kutokana na COVID-19 nchini Afrika Kusini, huku hali ikiendelea kuwa tete. Naam, ni Jumatatu tarehe 28 mwezi wa 6 mwaka 2021. Karibu kwa matangazo ya Duniani Leo, ambapo pia kama ilivyo ada tutaungana na waandishi wetu kwa ripoti mbalimbali kutoka kote duniani. Mimi ni BMJ Muriithi nikiwa hapa Washington. Mkataba wa utawala wa Rais Biden wa takriban dola trilioni 1.2 ulioridhiwa na pande zote mbili juu ya matumizi ya kujenga tena barabara, madaraja na miradi mingine unakabiliwa na wiki yenye shughuli nyingi kuangalia upeo wa uwekezaji katika miundombinu hapa Marekani. Khadija Riami anatufungulia kwa kuisoma ripoti ya mwandishi wa VOA Michelle Quinn.
Sasa inaingia sehemu ngumu. Mkataba tete kati ya utawala wa Rais Joe Biden na kundi la maseneta wa pande zote mbili juu ya matumizi kwa miundombinu ya Marekani lazima upate uungaji mkono mpana kutoka kwa wabunge wa vyama vyote. Kilichobaki ambacho hakina uhakika ni iwapo mpango huo wa pande mbili nini ambacho kitafanyika au kuna utashi zaidi na Wademokrat wanaounga mkono katika bunge unaweza kupitishwa. Mpango wa pande zote mbili unataka matumizi ya dola trilioni 1.2 katika kipindi cha zaidi ya miaka 8 kwa ujenzi wa barabara, madaraja, njia za reli, usafiri wa umma na viwanja vya ndege, pamoja na kuboresha gridi ya usambazaji umeme na upanuzi wa fursa za internet. Kusaidia kulipia miradi hii, mpango wa umeripotiwa utategemea misaada ambayo haikutumika wakati wa janga na njia nyingine. Jumamosi, Biden hakurejea ile taarifa yake aliyoitoa ambayo ilionekana kuhusisha uungaji mkono wake kwa mkataba na kupitishwa kwa mswada mwingine wa matumizi kwa kile kinachoitwa miundombinu ya kibinadamu kama vile huduma kwa wazee, elimu na huduma kwa watoto. Msaada huo wa trilioni 6 utajumuisha nyongeza ya kodi kwa matajiri. Baadhi ya viongozi wa Democratic wamesema hawajafurahishwa na kupunguzwa kwa mswada huo ambao uliripotiwa na vyama vyote viwili.
I can't vote.
Siwezi kupiga kura baadhi ya vipengele vidogo ambavyo najua treni ya miundombinu inaondoka kwenye kituo na huduma za watoto imeachwa nje ya kituo. Nishati ya kijani nayo imeachwa kituo. Mabilionea hawana haja ya kulipa, wameachwa kituoni. Vipande vyote hivyo vinatakiwa kusonga mbele na hatimaye kupata mkataba mmoja.
Kuvuka kizingiti cha kuzuia kusonga mbele katika baraza ambalo limegawanyika nusu kwa nusu, mswada huo unahitaji kura 60. Senator Joe Manchin, Mdemocrat ambaye alikuwa sehemu ya kundi la wabunge kutoka vyama vyote viwili, anasema kuna muda wa kufanya kazi kwa mswada huo mkubwa wa miundombinu.
We have two tracks.
Tuna njia mbili, na hilo ndiyo haswa ambalo naamini litatokea. Tumeifanyia kazi njia moja, itabidi tufanyie kazi njia ya pili. Kuna haja kubwa sana ya kufanya hivyo.
Senator Rob Portman, Mrepublican ambaye pia alifanyia kazi makubaliano hayo, anasema mpango mdogo wa miundombinu ni fursa ya kutekeleza jambo.
People are looking for us to get
Watu wanatuangalia sisi kuona mambo yatafanyika hasa kwenye miundombinu, lakini kwa jumla kufanya kazi kusuluhisha matatizo makubwa.
White House na viongozi wa Democratic wana matumaini kuwa misaada yote itapitishwa ifikapo mwezi Julai. Khadija Riami, VOA, Washington.
Na waokoaji kwenye mji wa Surfside, jimbo la Florida hapa Marekani, wanasema bado wana matumaini wakati shughuli ya kuwatafuta manusura chini ya vifusi vya jengo la ghorofa lililoanguka ikifikia siku ya tano. Zaidi ya watu 150 bado hawajulikani waliko, huku watu 9 wakithibitishwa kwamba wamekufa katika janga la Alhamisi mapema asubuhi. Ni waathiriwa 4 tu walikuwa wametambuliwa kufikia tulipokuwa tukitayarisha ripoti hii. Sababu ya kuanguka kwa jengo hilo bado haijulikani. Timu za waokoaji zimekuwa zikifanya kazi kwa bidii tangu jengo hilo kuanguka, na sasa maafisa wa uokoaji kutoka Israeli na Mexico wameungana nao.
Juhudi za mwanzoni ziliathiriwa na moto kwenye vifusi, hali ambayo imedhibitiwa kwa sasa. Meya wa mji wa Surfside, Charles Burkett, hapo awali alielezea jinsi jengo hilo lilivyokuwa limebomoka na vifusi kulala kwa pamoja. Jana mkuu wa zimamoto wa kaunti ya Miami-Dade, Alan Cominsky, alikiri kwamba wanakabiliwa na hali ngumu mno, lakini hawajakuwa ama hawakuwa tayari kukata tamaa. Wakazi wa mji wa Beni mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wamejikuta katika amri ya kutotoka nje leo Jumatatu baada ya mabomu matatu kutikisa mashariki mwa nchi hiyo, huku viongozi wakionya kwamba walikuwa na ripoti kuwa mashambulizi zaidi yalikuwa yamepangwa. Katika tukio la hivi punde, mtu aliyekuwa amebeba bomu alifariki wakati lilipolipuka nje ya baa. Mapema Jumapili, angalau watu wawili walijeruhiwa wakati bomu la kienyeji lililipuka ndani ya kanisa Katoliki katika mji huo huo. Ingawa hadi tukitayarisha ripoti hii haikuwa imebainika ni nani walisababisha mlipuko hiyo. Kikundi cha waasi cha ADF kwa kawaida hufanya mashambulizi ya mara kwa mara katika mkoa huo na kina rekodi ya kulenga makanisa. Katika mashambulizi ya awali mnamo mwezi Mei mwaka huu, maimamu wawili walifahamika kwamba waliokuwa wakikosoa kundi hilo la ADF walipigwa risasi na kuuawa. Mmoja wao akauawa ndani ya msikiti. Kwingineko, Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa ameweka kwa mara nyingine tena masharti makali ya kupambana na ongezeko la maambukizi ya aina mpya ya virusi vya korona vya Delta ambavyo vinaambukiza kwa haraka. Nchi hiyo iliyokumbwa zaidi na janga la COVID-19 barani Afrika inakabiliwa na ongezeko kubwa la maambukizi mapya, na Ramaphosa alisema Jumapili alipolihutubia taifa kupitia vyombo vya habari. Kwa maelezo zaidi tuungane naye Patrick Nduwimana.
Viongozi wanasema kasi ya wimbi la tatu inayochochewa na aina mpya ya virusi vya korona vya Delta vilivyogunduliwa kwa mara ya kwanza nchini India itazidi mawimbi ya awali, wakati nchi ina changamoto ya kutoa chanjo kwa haraka. Tuko kwenye hali ya kutisha ya wimbi kubwa ambalo kwa dalili zote linaonekana kama litakuwa baya zaidi kuliko yale yaliyotangulia, rais amesema.
The evidence we have is that the Delta variant is rapidly displacing
Ushahidi tulionao ni kwamba virusi vya Delta kwa haraka vinavyoondoa virusi vya aina ya Beta ambavyo vilikuwa vimeenea katika nchi yetu hadi sasa.
dominant. We are concerned about the rapid. Firstly, because it is more transmissible than previously circulating viruses, meaning that it is easier to catch this virus through person-to-person contact.
Tuna wasiwasi juu ya kusambaa kwa haraka kwa aina hii, kwanza kwa sababu vinaambukiza kwa kasi kuliko virusi vya hapo awali, ikimaanisha ni rahisi kupata virusi hivi kupitia mawasiliano ya mtu na mtu.
Afrika Kusini ilirekodi zaidi ya maambukizi mapya 15,000 Jumapili, mkiwemo vifo 122 na hivyo kufikisha idadi ya watu 60,000 waliofariki kutokana na COVID-19. Eneo la Gauteng lenye idadi kubwa ya watu ambalo linajumuisha mji mkubwa wa Johannesburg na mji mkuu Pretoria ndilo linakumbwa na ongezeko la maambukizi kukiwa na asilimia 66 ya maambukizi mapya. Viongozi wa afya wana wasiwasi kwamba majimbo mengine 8 yanaweza kupata siku za usoni ongezeko la maambukizi sawa na eneo la Gauteng ambako hospitali zinakabiliwa na uhaba wa vitanda vya wagonjwa wa COVID-19 na wagonjwa wameanza kupelekwa kwenye zahanati katika majimbo mengine. Nchi jirani za Zimbabwe, Namibia na Msumbiji nazo zinapambana na ongezeko la maambukizi, wagonjwa wanaolazwa hospitali pamoja na vifo.
We are in the grip of a devastating wave that by all indications seems
Tuko kwenye hali ya kutisha ya wimbi kubwa ambako kwa dalili zote linaonekana kama litakuwa baya zaidi kuliko yale yaliyotangulia.
those. The peak of this third wave looks set to be higher than the previous two waves.
Kiwango cha utoaji chanjo kimeanza kuongezeka polepole. Kufikia Jumapili, watu milioni 2.7 walikuwa wamepewa dozi ya kwanza. Zaidi ya 950,000 kati ya wahudumu wa afya milioni 1.25 wa Afrika Kusini wamepewa chanjo, amesema Ramaphosa. Amesema chanjo za Johnson and Johnson na Pfizer zinazotolewa zinaongezeka. Afrika Kusini inakusudia kuchanja asilimia 67 ya raia wake milioni 60 ifikapo Februari mwaka 2022.
In the last 3 days, we have received an additional 1.2 million doses of the Johnson.
Katika siku tatu zilizopita tulipokea dozi za zaidi milioni 1.2 za chanjo ya Johnson and Johnson pamoja na dozi milioni 1.4 za chanjo ya Pfizer kupitia mpango wa COVAX.
Increase the rate of vaccination this week and in weeks that follow.
Wakati wimbi la tatu la COVID limeenea katika nchi 54 za bara la Afrika, 1% ya watu bilioni 1.3 wa bara hilo wamekwisha pata dozi moja ya chanjo ya COVID kwa mujibu wa kituo cha kudhibiti na kuzuia magonjwa CDC Africa. Kashfa ya ufisadi uliokithiri nchini Afrika Kusini nayo imekuwa tatizo pale waziri wa afya alipojiuzulu kwa sababu ya ripoti za kuwanufaisha watu wa familia yake kwa kuongeza viwango vya malipo kwenye kandarasi zinazohusiana na COVID-19. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.
Rais Yoweri Museveni wa Uganda amekosoa hali ya kujilimbikiza chanjo kote duniani, lakini amesema tabia hiyo ni onyo kwa nchi za Kiafrika kujitegemea. Rais Museveni amesema Afrika inahitaji mali asili kutengeneza chanjo zake za COVID kuliko kupewa msaada kutoka mataifa yaliyoendelea. Akizungumza kwenye mkutano wa viongozi juu ya afya, kiongozi wa Uganda aliwaambia wajumbe kwamba Waafrika wanajiaibisha wenyewe. Kwa nini anasema wanabidi kutegemea msaada kutoka nje kwa kila kitu? Hiyo ni aibu kubwa kwa Afrika. Alisema Uganda iko njiani kutengeneza chanjo yake ya COVID na inahitaji tu msaada wa mali asili. Umoja wa Afrika umekuwa ukitoa wito wa kuondolewa kwa haki miliki ya chanjo ya COVID ili kuruhusu nchi za bara hilo kutengeneza chanjo zao wenyewe kutokana na upungufu katika nchi nyingi. Rais Roch Kabore wa Burkina Faso ametoa wito kwa upinzani na asasi za kiraia kufutilia mbali mpango wa kuitisha maandamano ya kitaifa kulalamika dhidi ya kupunguka kwa usalama nchini humo. Katika hotuba yake kwa taifa, Rais Kabore amesema maandamano yaliyopangwa kufanyika Julai 3 na 4 hayatakomesha ugaidi uliokumba nchi hiyo tangu mwaka 2015. Amesema si maandamano wala uchapishaji wa uchochezi kwenye mitandao ya kijamii au wito wa kuhatarisha demokrasia yao ni mambo yatakayoweza kutokomeza ugaidi nchini. Matamshi yake yametolewa siku moja baada ya maelfu ya watu kuandamana katika mji wa kaskazini mashariki wa Kaya kudai serikali kuwapatia ulinzi zaidi dhidi ya mashambulio ya wanamgambo na kuondolewa kwa wanajeshi wa kigeni. Wanamgambo wenye uhusiano na makundi ya Islamic State na Al-Qaida yamedai kuhusika na mashambulizi kadhaa nchini humo tangu katikati ya mwaka 2016. Waziri Mkuu wa Sweden Msocial Democrat Stefan Löfven tangu mwaka 2014 amejiuzulu na kumwomba spika wa bunge kumteua waziri mkuu mpya na serikali mpya. Löfven amekuwa kiongozi wa kwanza Sweden kuwahi kushindwa katika kura ya kutokuwa na imani naye iliyopigwa wiki iliyopita bungeni. Anaacha rasmi madaraka, lakini anabaki kama kaimu waziri mkuu hadi serikali mpya itakapoundwa. Spika wa bunge Andreas Norlén atawaomba viongozi wa vyama vya kisiasa watakaoweza kuunda serikali mpya kuanza mazungumzo. Yeye peke yake ndiye anaweza kumteua ni kiongozi gani anaweza kuanza mazungumzo hayo. Inatarajiwa Löfven, ambaye chama chake kina viti vingi zaidi bungeni, viti 100 katika bunge lenye viti 349, ndiye atakayeanza mazungumzo hayo. Shehena ya kwanza ya mafuta kwa ajili ya kuzalisha umeme kwenye ukanda wa Gaza imewasili hii leo, ikiwa ni mfululizo wa hatua mpya za kupunguza vizuizi vilivyowekwa kwenye ukanda huo na Israel mwezi uliopita. Uamuzi huo ulichukuliwa jana na viongozi wa Israel baada ya kutathmini hali ya usalama kwenye ukanda huo. Ukanda wa Gaza, makazi ya karibu wa Palestina milioni 2, umekuwa umefungwa chini ya vizuizi vya Israel tangu mwaka 2007. Mafuta hayo ni msaada kutoka Qatar, na Israel tangu wiki iliyopita imeanza kuruhusu huduma za posta kuanza kazi pamoja na usafiri wa bidhaa za kilimo na nguo kuanza kuingia na kutoka. Imepanua pia eneo la uvuvi kwa wakazi wa Gaza na kuruhusu kuagizia kutoka nje mali asili kwa ajili ya viwanda vya kiraia.
Israel imeanza kupunguza vizuizi kwa Palestina kufuatia makubaliano ya kusitisha mapigano yaliyoanza kutekelezwa Mei 21, yaliyomaliza mapigano makali kabisa kati ya Israel na Hamas tangu mwaka 2004. Maelfu na maelfu ya wahamiaji wakiwa na watoto kutoka nchi za Amerika ya Kati wanaendelea kuwasili kwenye mpaka kati ya Marekani na Mexico.
But folks, I'm going. Thank you very, very much. I appreciate it. Thank you.
Ni habari kutoka pembe zote duniani.
People Power si vuguvugu, People Power ni idea.
Sazidi ananyonya, hanyonyi vizuri, anakuwa hayuko comfortable.
Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linapambana na waasi wa ADF.
Kwa sasa wanatoa wito kwa mashirika, makampuni na vilevile vituo vya uchukuzi.
Mambo mengi yatakwenda kama yalivyopangwa.
Hapa niko na mmoja wa viongozi wa chama cha wavuvi katika eneo hili.
Zaidi tunajaribu kuwapa chanjo ili ina boost ama inanyanyua kinga ya mwili, ndio inaenda kupelekea kupambana na virusi.
Ni Duniani Leo, Jumatatu mpaka Ijumaa, moja kwa moja kutoka VOA Swahili, Washington DC.
Naam, karibu kwa sehemu ya pili ya matangazo haya kutoka hapa VOA Washington DC. Habari zilizotufikia hivi punde zinaeleza kwamba Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amesema kwamba nchi hiyo imeandikisha wagonjwa wapatao 100 wa COVID-19 na kwamba serikali yake imeanza kuchukua harakati ama imeanza kuchukua hatua za kukabili janga hilo la ugonjwa wa korona kwa kujiunga na mpango wa kimataifa wa chanjo ya korona ya COVAX. Rais huyo alikuwa akizungumza na waandishi wa habari katika mipango ya siku 100 ama ni nini ambacho amekifanya katika siku 100 za utawala wake. Turejee hapa Marekani. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amesema kwamba wapiganaji 10,000 kunradhi wa kundi la Islamic State wanaendelea kuzuiliwa katika kambi zinazoendeshwa na vikosi vya Syria vinavyoongozwa na Wakurdi na kwamba hali hii haiwezi kuendelea. Akizungumza wakati wa ufunguzi wa mkutano mjini Roma, Italia, ulionuiwa kufufua juhudi za kimataifa za kupambana na wanamgambo wa Kiislamu, Blinken amesema Washington inaendelea kuzisihi nchi mbalimbali ikiwa ni pamoja na 78 wanachama wa muungano dhidi ya Islamic State kuwachukua raia wake waliojiunga na kikundi hicho. Zaidi ya mawaziri 40 kutoka nchi wanachama 83 wa muungano huo waliwasili mjini Roma leo Jumatatu. Mkutano huo pia ulihudhuriwa na katibu mkuu wa NATO Jens Stoltenberg na mwakilishi mkuu wa EU Josep Borrell na wawakilishi kutoka nchi kadhaa za Kiafrika ambao walikuwa wamealikwa kama waangalizi. Awali Blinken alikutana na kiongozi wa kanisa Katoliki Papa Francis kwa mazungumzo ndani ya Vatican. Blinken ni afisa wa kwanza wa ngazi ya juu wa utawala wa Rais Joe Biden kuwa na mazungumzo ya faragha na Papa Francis. Kwa mengi zaidi, huyu hapa Harrison Kamau.
Viongozi wa Ufaransa walimkaribisha Blinken mjini Paris kwa mikono miwili ambako aliishi kwa miaka mingi wakati akiwa kijana, huku akizungumza kwa ufasaha lugha ya Kifaransa.
Donc, Anthony, welcome back.
Mwenzake wa Ufaransa Le Drian alisema kuwa kila mmoja amefurahi kuona Marekani ikirejea tena kwenye nafasi yake katika jukwaa la kimataifa. Licha ya kupokelewa vyema mjini Paris na Berlin, matatizo makubwa ya kimataifa yameikumba ziara yake, ikiwemo ripoti ya kijasusi kwamba mji wa Kabul nchini Afghanistan huenda ukaanguka ndani ya kipindi cha miezi 6 baada ya vikosi vya Marekani na NATO kuondoka Septemba 11.
But we're looking very carefully at
Tunaangalia kwa kina hali ilivyo nchini Afghanistan. Tunaangalia pia kwa kina iwapo kundi la Taliban lina azma ya kweli ya kutatua mzozo ulioko kwa njia ya amani. Tutaendelea kutumia njia zote za kidiplomasia wakati tukikemea kila hatua ya matumizi ya nguvu.
But actions that would try to take the country by force are of course totally inconsistent.
Blinken alikutana pia na rais wa Ufaransa Emmanuel Macron kabla ya kuelekea mjini Rome. Kiongozi huyo anatarajiwa kuongoza mkutano wa kukabiliana na kundi la ISIS uliopewa jina Global Coalition to Defeat ISIS, akishirikiana na mwenzake wa Italy Luigi Di Maio. Wataalamu wa masuala ya usalama kama vile Brian Katulis wanasema kuwa ISIS ni tishio kubwa sana nchini Afghanistan pamoja na maeneo mengine ya Afrika.
The threat is morphed and mutated and brought to new places, as you mentioned, in Africa, and that's going to be high on the agenda.
Vitisho vimeendelea kuongezeka wakati vinachukua sura mpya huko barani Afrika. Hilo ni mojawapo masuala makuu yanayojadiliwa kwenye kikao hicho.
And I think, again, the approach there is not simply just military, it's what can be done in a range of spheres, including helping people who are displaced by the conflict in Africa, as well as sort of the ideological trying to defeat ISIS.
Tatizo hilo halitatatuliwa kwa njia ya kijeshi peke yake, bali pia msaada unahitajika kwa wale waliokimbia makwao barani Afrika, ikiwa kama njia mojawapo ya kushinda juhudi za ISIS.
Wizara ya mambo ya nje ya Marekani imesema bado inaiangalia Syria kwa kina sana, ambako maelfu ya wanawake na watoto wamekwama kwenye kambi, huku baadhi yao wakikabiliwa na changamoto za kiusalama, wakati wanamgambo wa ISIS wakiendelea kuwarai vijana kujiunga nao wakiwa kama wapiganaji wa siku za mbele. Harrison Kamau, VOA, Washington DC.
Shukran sana Harrison Kamau. Tuangalie kwingineko. Kamishna mkuu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa katika ripoti ya kihistoria amezisihi nchi mbalimbali ulimwenguni kote kufanya juhudi zaidi kusaidia kumaliza ubaguzi wa rangi, ubaguzi wa kimfumo na vurugu dhidi ya watu wa asili ya Kiafrika na vilevile kurekebisha hali hiyo, ikiwa ni pamoja na kuchukua hatua kama vile kuwafidia. Hii ni kufuatia kuuawa kwa Mmarekani mweusi George Floyd hapa Marekani.
The status quo is untenable.
Hali ilivyo kwa sasa haiwezi kuendelea. Ubaguzi wa kimfumo unahitaji majibu ya kimfumo. Tunahitaji hatua zenye tija ambazo zinaangazia masuala yanayowiana, ambayo huchochea ubaguzi wa rangi na kupelekea matukio mabaya kwa mara kwa mara, kama vile kifo cha George Floyd. Ninatoa wito kwa mataifa yote kuacha kukataa na kuanza kubomoa ubaguzi wa rangi, kumaliza hali ya kutokujali na kujenga uaminifu, kusikiliza sauti za watu wa asili ya Kiafrika na kukabiliana na makovu ya zamani na kutoa suluhisho.
Ripoti hiyo ya Michelle Bachelet inaangazia kwa kina mizizi ya karne kadhaa ya dhuluma inayowakabili wa Afrika na watu wa asili ya Kiafrika, hususan kutokana na biashara ya utumwa. Ripoti hiyo ambayo imechukua mwaka mzima kuitayarisha inatarajiwa kusaidia kuongeza kasi ya uchunguzi wa hivi karibuni ulioimarishwa ulimwenguni kote kuhusu tatizo la ubaguzi wa rangi na athari zake kwa watu wa asili ya Kiafrika, kama ilivyobainishwa na mauaji ya hadharani ya watu weusi wasio na silaha hapa Marekani na kwingineko duniani. Vikosi vya wanamaji vya Tunisia vilipata miili miwili na kuwachukua wahamiaji 178 kutoka pwani ya Mediterranean na jana Jumapili baada ya boti zilizokuwa zikiwasafirisha kupata matatizo kwenye eneo la hatari kutoka Libya kwenda Ulaya. Msemaji wa Wizara ya Ulinzi wa Tunisia amesema. Msemaji huyo Mohamed Zekri alisema boti za wahamiaji hao zilikuwa katika hatari ya kuzama. Wachimba mafuta katika eneo hilo ndio waliotoa taarifa ya tahadhari kuhusu tukio hilo. Wahamiaji hao walitokea Bangladesh, Eritrea, Misri, Mali na Ivory Coast, na ulikuwa uokoaji mkubwa wa pili katika eneo hilo ndani ya kipindi cha saa 48. Jeshi la wanamaji la Tunisia lilichukua wahamiaji 267 Ijumaa wiki jana, ambao pia walikuwa wakijaribu kuvuka kutoka Libya kuelekea Italia.
Karibu katika michezo ya duniani leo, na moja kwa moja tunaanzia mashindano ya mbio za magari yaliyokuwa yakifanyika nchini Kenya. Sebastian Ogier ameshinda Safari Rally Kenya ikiwa ni ushindi wa 4 kushinda WRC. Ogier alinufaika kwa kujitoa Thierry Neuville baada ya gari lake kuharibika. Katika nafasi ya pili ambayo imechukuliwa na dereva kutoka timu ya Toyota Takamoto Katsuta mwenye asili ya Japan, ambapo huu ulikuwa ni ushindi wake wa kwanza mkubwa katika mashindano kama hayo ya mbio za magari. Dereva kutoka Estonia Ott Tanak alichukua nafasi ya tatu akiwa na timu yake ya Hyundai. Kwa ushindi huu ambao unakuwa wa 53 kwa dereva Ogier, umemfanya aongeze pointi katika msimamo wa mashindano ya magari. Ufaransa inashuka dimbani na timu ya Switzerland katika michuano ya Euro 2020 Katika raundi ya 16 mjini Bucharest. Bingwa wa dunia Ufaransa ilianza kampeni yake kwa kuifunga Ujerumani katika kundi lile ambalo lilifahamika kama kundi la kifo kwa goli 1-0 katika mchezo wa ufunguzi, na ilifanikiwa kumaliza nafasi ya kwanza licha ya kutoshana nguvu na timu za Hungary na Ureno katika kundi hilo. Wakati huu tunavyozungumza, Croatia inakabiliana na Uhispania katika mchezo wa 16 bora mjini Copenhagen nchini Denmark katika michuano hiyo ya Euro ambayo imekuwa ikifanyika katika miji mbalimbali ya bara la Ulaya. Tukielekea katika michuano ya kombe la Copa America, mwenyeji Brazil imeshuhudia safari yake ya ushindi wa michezo 10 mfululizo ikiishia jana kwa kutoka suluhu ya goli 1-1 na Ecuador. Kwa pointi hiyo imeifanya timu ya Ecuador kusonga mbele kuingia kwenye robo fainali ya michuano hiyo ambayo ilikuwa ifanyike mwaka jana, lakini kutokana na janga la corona imeendelea mwaka huu. Goli la Eder Militao ambalo lilikuwa la kwanza kwa timu yake ilifanya Brazil kuongoza kabla ya Angel Mena kufunga na kuipatia timu yake goli la kusawazisha na kuipatia timu hiyo pointi muhimu kwa ajili ya kusonga mbele ya michuano hiyo. Leo hii katika kundi A, Bolivia inakutana uso kwa uso na Argentina, huku Uruguay ikicheza na Paraguay, na michezo ya leo itaamua timu zipi zitasonga mbele katika hatua inayofuata ya robo fainali ya kombe la Copa America. Lionel Messi na Barcelona zimekubaliana mkataba mpya ambao utamfanya nyota wa Argentina kubaki klabuni hapo kwa miaka miwili ijayo. Mshindi mara sita wa tuzo ya Ballon d'Or amekuwa katika mvutano na timu yake juu ya mkataba wake ambao ulikuwa umalizika katika kipindi cha siku mbili. Hata hivyo, inaonekana Messi na timu hiyo ya Catalan wamefikia makubaliano ya kuongeza mkataba mpya utakaokwenda mpaka Juni 2023 kwa mujibu wa taarifa zilizoripotiwa na Marca. Messi amekuwa na Barcelona katika kipindi chote cha soka kwa ngazi ya klabu na ameifungia timu hiyo jumla ya magoli 672 na kushinda makombe ya La Liga, klabu bingwa barani Ulaya na makombe mengine ambayo Barcelona imekuwa ikishiriki. Tukimalizia na ligi ya NBA, Giannis Antetokounmpo na Khris Middleton kwa ujumla wameifungia timu yao jumla ya pointi 71 baada ya kuipambania vikali timu ya Milwaukee Bucks na kuifunga Atlanta Hawks kwa pointi 113 kwa 102 katika mchezo wa tatu wa fainali ya kanda ya Mashariki. Middleton amefunga jumla ya pointi 38 huku Antetokounmpo akifunga pointi 33 na rebound 11 na kuifanya timu yao kuongoza mfululizo wa michezo hiyo ya fainali kanda mashariki kuwa michezo 2-1. Bucks wanaendelea kubaki jijini Atlanta kwa ajili ya mchezo wa nne katika mfululizo wa michezo 7 kama itahitajika ya fainali hiyo. Na tunakamilisha michezo kwa NBA na shukran kwa kuwa nami. Mimi naitwa Idi Ligongo.
Shukran sana mwana michezo wetu Idi Ligongo kwa kutuletea ripoti hizo mbalimbali kutoka sehemu tofauti tofauti katika viwanja vya michezo. Na hapa VOA tunakamilisha matangazo ya Duniani Leo kutoka hapa VOA Swahili, Washington DC. Lakini kumbuka kwamba unaweza kupata matangazo haya na mengine mengi kwa kutembelea tovuti yetu ya www.voaswahili.com, na vile vile unaweza kutufuatilia kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii zikiwa ni pamoja na Facebook, Instagram na Twitter. Unaweza pia kutazama matangazo haya kwenye YouTube. Naitwa BMJ Muriithi, tuonane hapo kesho.
We're bringing women's voices to the conversation, and more than that, we're building a community of inclusion and empowerment.
Here in Kinshasa, campaigns to raise awareness against the spread of coronavirus are common, but getting that information to people who have no access to water, electricity, or money can be a challenge.
We are here at Kalerwe Market in Uganda, Kampala, where in this whole market, women are crying out for their situations to change.
For women, it will be better for us.
I think a big thing for me is just being able to say that when these protests are happening, does it turn around into policy?
Our kids are raped every single day.
This movement got the government to listen. It really was powerful because it showed what is possible when men and women band together and say enough is enough.
It's not necessary anymore to climb on a car. I can be in any place to cheer with the people.
كثيرة وبهتف مع الناس.